Saa ama anatumia jua. Na unaendelea kutazama makala ya TBT ndani ya kipindi bomba tena zaidi KUTV Rise Today. Hivi sasa tuko katika sebule ambayo ni ya msasa wa siasa, na siasa za leo sio siasa za kawaida. Siasa za leo ni siasa za kuunganisha. Tunataka kuleta jamii ama dini ya Kikristo kwa meza. Tunataka tulete taifa la Kenya kwa meza, na hatutaki tusahau ya kwamba ili taifa la Kenya ambalo tumeleta kwa meza liko na dini zingine kama Waislamu, kuna Wahindi, Wagujarati. Wagujarati kuwa dini ama ni lugha?
Ni sehemu ya dini nyingi.
Visehemu tu kabisa. Wagujarati na Warastafari.
Yeah.
Kuna Warastafari na vile ambavyo nilipata kujua ya kwamba kuna dini ya Kirastafarian hapa nchini ni kwa sababu kulikuwa na kesi ambayo hawa watu wa dini ya Kirastafarian walikuwa wanalia sana wakisema watoto wao waache kubaguliwa kwa sababu ya kuwa wamevishwa dredi wakiwa darasani na masuala kama hayo. Nakumbuka kulikuwa na mtoto wa miaka 7 alikuwa na dredi kubwa tena zaidi hapa nchini. Bado walikuwa ni watu ambao walikuwa wanalia katika mahakama wakisema sisi kama dini ya Kirastafari tunahitaji mmea fulani kuendeleza mambo yetu, tukubaliwe. Hivyo ndivyo nilipata kujua kwamba tuna dini ya Kirastafari na mambo kama haya ama taifa kama hilo ni taifa ambalo linahitaji kuangaliwa kwa umakinifu zaidi, na ndiposa niko hadi na wakili wangu pale katika njia ya Zoom kwa sababu wako ofisini, anahitaji kuingia kotini. Angefika hapa basi yale mambo ya mbio mbio, hata kama huwa anatumia gari kama lile langu aina ya Bentley, lakini aka kadogo bado angechelewa. Ndiposa tunamruhusu akuwe pale, kwa sababu haya mambo ya kidijitali yalikuja kusaidia ya kwamba mambo mengi unaweza fanya ukiwa nyumbani, kazi unaweza fanya ukiwa nyumbani.
No.
Kipindi cha corona pia kilifunza watu mengi tena zaidi.
No.
Wakili atakuwa akiungana nasi kutoka upande huo mwingine wa studio, na wewe Eric tutakuwa na wewe hapa papa hapa. Lakini tuanze na wakili. Wakili Akiro, ningependa tu usalimie mtazamaji wetu, mjulie hali na utuarifu tu kisheria, Ikulu ni ofisi au ni makao ya rais?
Naam, bila shaka Bwana Ojwang, kama waweza kunisikiza, kwa majina naitwa Wakili Silas Akiro, nafanya kazi pamoja na shirika la wanasheria au kampuni ya wanasheria ya Gatama. Tunapatikana hapa Westlands, opposite MP Shah. Na kwa ajili ya swali lako, tunajua ya kwamba Ikulu si ofisi ya rais, kwa sababu ofisi ya rais yapatikana pale Harambee House. Hapo ndipo mahali palipotengwa rasmi kwa ajili ya kufanya kazi kwa taifa, kwa rais, kama mahali pake pa ofisi. Lakini vile vile kila taifa linawajibika kwa yule ambaye anachukua kazi hii kuu ya kuiongoza taifa na kuwajengea nyumba mahali ambapo wanaita makazi yao. Licha ya kwamba hii ni makazi ya rais, ni mojawapo ya mali milki ya taifa la Kenya. Kwa hivyo ni nyumba yetu wa Kenya tuliyompatia rais aishi ndani.
Hii nyumba ni yetu
Sijui kama nimeweza kutofanisha.
kabisa. Hii nyumba ni yetu kama Wakenya.
Ni ya Wakenya.
Na kabla niende kwake mwenzangu hapa hivi studioni Eric Macharia, ningependa utuarifu tu iwapo ni nyumba yetu kama Wakenya. Nasikia vizuri nikisema nyumba yetu nikikumbuka vile renti inanipeleka mbio. Kwa hiyo nyumba yetu, wale ambao inalingana tu, hatujawahi kuwa na rais ambaye ni Mrastafari ama rais Mhindi ama rais Muislamu.
Wageni, mikakati ipi huangaliwa wakati tunaleta wageni katika hii nyumba yetu ya Ikulu?
Naam, kwa sababu nyumba ni yetu sisi wa Kenya, kwa hivyo kila Mkenya amekubaliwa kuingia katika nyumba yao, licha ya kwamba kuna mikakati ambazo lazima zifuatiliwe. Kwa mfano, lazima uweze kupewa clearance na walinzi wa rais na hata kuwa na appointment pamoja na rais, au rais mwenyewe anaweza amua kuita watu kuweza kwenda kumtembelea ama kukutana naye pale Ikuluni. Kwa mfano, uliona yule rais mstaafu wa sasa, Rais Uhuru Kenyatta alikuwa na mikutano mbalimbali katika Ikulu ya Nairobi.
Kabisa kabisa. Kwa hivyo mikakati inafaa ikuwe pale hivyo. Sababu unapata nikikuuliza maswali sana ni kwa sababu naangalia shajara yako wakili, na saa 3 unafaa kuwa ukiendesha kikao katika mahakama. Kwa hivyo nitamalizana na haya maswali ambayo yanahusu sheria, ndo nibaki nikiangalia haya maswala sasa kwa mtazamo au jicho la kisiasa na jicho la kanisa. Itakuwa sawa ikiwa hivyo. Nilikuwa ningependa Mkenya apate kujua zaidi kuhusiana na mambo ya MOU ama Memorandum of Understandings, ya kwamba unapata kulikuwa nayo MOU baina ya campaign team yake rais na hawa ambao ni viongozi wa makanisa. Hizi MOU zinapoandaliwa na zinapotengenezwa, wakati wa kutekeleza, mikakati ipi inafaa iangaliwe ili isikae sana ni kama wanapendelewa ama wanapendwa zaidi kuliko dini zingine?
Naam, MOU zinafanyika baina ya kundi au mtu na kundi lingine au mtu mwingine, na MOU mara nyingi huwa ni mambo yanayofanyika kisiri wakati inasainiwa au kutiwa sahihi, lakini utekelezaji huja wazi. Kwa mfano, tukiangazia katika historia ya kampeni hapa nchini Kenya, najua Waislamu ndio wamekuwa ile dini ambayo imeweza kujizungumzia kuhusu haki yao na nafasi yao katika nchi ya taifa. Kwa mfano, yule kiongozi wa upinzani Bwana Raila Odinga amekuwa na MOU au makubaliano mbalimbali na Waislamu katika kampeni zake za hapo awali. Waweza kufanya utafiti utazipata, na MOU hizo hazijaweza kujulikana wazi kwa sababu hajapata kiti cha urais kuweza kuanza kuzitekeleza au kuulizwa kuzitekeleza. Kwa mfano, kwa hivyo sasa hata Rais Ruto, William Ruto alikuwa na MOU na wanakanisa kwa sababu alikuwa akitafuta kura zao, na unajua taifa la Kenya ni taifa ambalo wengi ni Wakristo. Kwa hivyo ilibidi akaweze kuwaahidi moja au mbili ili kwamba waweze kuongelesha watu katika makanisa yao kuweza kupigia Rais William Ruto kura. Na hizi MOU mara nyingi ni hisia ya mtu ya kwamba huyu atapata kiti cha urais au huyu akona uwezo wa kuongelesha kundi fulani kunipiga kura, kisha wanaweza kuingia katika majadiliano na kuweza kukubaliana. Yule anasema ya kwamba mkinipigia kura nikiingia nitawafanyia ABCD. Na yule pia anasema okay, sisi tutaweza kuongelesha watu wa kupiga kura, lakini ukipigia kura, kando na yale ambayo umesema utatufanyia, tunataka hili na hili pia lifanyike.
Kwa hivyo ni makubaliano, tukae kwa meza, tusemezane mawili matatu, na kulingana vile ambavyo nimesikia kutoka kwako ni kwamba aghalabu mambo haya hukuwa siri. Mambo yaliyofanyika katika kambi ya Azimio yanajulikana kwa sababu yule rais ambaye alikuwa amesimamishwa na Azimio hakuweza kupita.
Naam.
Huenda kama angekuwa rais, MOU zao bado zingekuwa ni siri.
Zile dini zingine zitahisi vibaya ama zitahisi zimetengwa wakati kuna MOU kama hizi ambazo zinatokea. Watajiuliza, je, sisi nasi kama Wakenya nafasi yetu ni ipi katika mazungumzo kama haya ya kidini na taifa?
Naam, ni hoja ya kuweza kuwaamsha pia ya kwamba wanafaa wachukue nafasi yao katika kampeni za taifa, ili kwamba wakiona Wakristo walifanyiwa hivi, wao pia inapokuja mwaka 2027 waweze kuangalia na kupiga darubini yao waone ni MOU ipi wanapaswa kuiandika na wanapaswa kuingia katika MOU na kina nani. Na hili litaweza kuamsha na kuchangamsha madini au dini mbalimbali katika taifa kuweza kuingia katika masuala ya uongozi.
Kabisa.
Lakini mchungaji akiwa hapo ataweza kukuelezea ya kwamba uongozi na kanisa ni mambo ambayo yanapaswa kuangaliwa kwa umakinifu zaidi.
Ukweli, kweli, kweli, kweli. Kulingana na wakili Eric, ningependa uweke jambo fulani maanani kwa sababu tutalizungumzia ya kwamba mahali tunaelekea basi inakaa ni kama dini hazitakuwa ni dini tu wakati wa kampeni au siasa, hata zenyewe zitakuwa zikifanya vile, kwa sababu iwapo dini kama ya Kiislamu itaona mambo ambayo Wakristo wamefanyiwa na sababu ni kwamba walimpiga jeki ama kumpa support kiongozi fulani, hata wao watakuwa pale mstari wa mbele ya kusema sisi tutakusukuma wewe, alafu tukikusukuma utatufanyia hivi. Mambo kama yale yamepata kuonekana ya kilemaza lemaza serikali hasa za kaunti, ambapo mtu anakusukuma wewe unakuwa gavana. Unapoingia gavana anakuambia haya ndo matakwa yangu, kama mtu ambaye alikuhifadhi, mtu ambaye alikupa fedha za kuendeleza kampeni zako, mtu ambaye aliambia watu wakuchague. Tukifika hapo hivyo, je, hatutakuwa tumekosa ile neutrality ama ile Ngure anasemaga kuwa partial ama kuwa mtu ambaye hauegemei upande wowote, kwa sababu impartiality ya kwamba kanisa inafaa kuwa ni hapa katikati. Wakati taifa linaegemea upande huu ama upande huu, kanisa ndo linatukumbusha mahali ambapo tunafaa kupitia. Na ni swali pia naweza lielekeza kwako wakili, tukipatia kanisa nguvu kama hiyo ya kuingia katika kampeni ama kujitosa katika siasa namna hii, na aghalabu utasikia watu wakisema kwamba siasa ni mchezo wa matope, ukicheza tope linaweza kukurukia, na tuko na hizo MOU. Mambo kama haya hayatafanya dini tofauti tofauti zikose kule kuaminika kwao kama watu ambao wanafaa kutusaidia, kama watu ambao hawafai kuchukua mwelekeo wote au kuegemea upande wowote wakati wa siasa. Ni sawa kabisa. Basi ile fimbo ya mbali bado iko mbali kidogo. Nipe tafadhali maoni yako kuhusiana na swala hilo.
Kwanza kabisa nianze kwa salimu watazamaji ambao wanatuangalia leo. Kisha niingie kwenye mswada tu directly. Swala hili la makanisa kuegemea ama kupatikana kuwa ikulu linakuwa likiegemea pande ya ama siasa zinakaa zinaanza kuingiza makanisa ndani ama vikundi vya dini, si jambo geni, ni jambo ambalo limekuwa likiendelea, limekuwepo kwa miaka na mikaka. Labda ni vile tu hatukuwa tumeweza kuiona katika kiwango hiki ambacho kinaonekana wakati huu. Manake ukiangalia wale ambao vikundi ambavyo vinaitwa instruments of influence ni viwili kwa sasa, na ile nzee kabisa ni dini. Hizo instruments za influence ni mbili kwa wakati huu, dini na media. So wapata ya kwamba saa hii manake demokrasia yetu inaenda ikinoga, inaenda ikikua, ndio maana unaona sasa viungo vingine vinaanza kuingia, yani tunaanza kuintegrate systems ambazo zimekuwa kutoka kitambo, labda ni vile ambavyo hatukuwa tunavitumia mbeleni. Nikirejelea hapo swala ambalo ulikuwa umesema tulieke makini, ni kweli kuwa Nchi hii ama katika serikali hii utaona ya kwamba Wakristo wanakaa ni kama ambao wamepewa kipaumbele.
Uhuru wote, nguvu zote, mambo matamu matamu yote wanapata.
Na na na
Kama ni kila Jumapili, unajua siku hizi mi ni mtu ambaye hutembea sana katika mitandao ya kijamii. Utawasikia hadi wanafunzi wa shule za upili wengi sasa wanataka waingie katika vikundi vya CU, ndo wakati mmoja waende Ikulu.
na
Tukifika hapo hivyo, dini moja inapewa nguvu sana.
utapata kuwa kwanza kabisa ninafurahi kwamba watu wanarudi kanisa hata ingawaje malengo yao yanakaa sio murwa kabisa.
Wanataka kwenda kula lunch.
Wanataka lunch, lakini kuna ukienda kanisa wafaa kuwa unatafuta kitu zaidi ya hicho. Nikiendelea ni kuwa utapata kuwa nchi hii 80% ya ambao wana confess a faith ni Wakristo. Tunafuatwa pale na karibu na Waislamu asilimia karibu 18, 19 hapo, kisha Wahindi na wale wengine, na pia wale ambao hawakuwahi, kuna zile dini za Kiafrika ambao wale hawakuwahi itikia msalaba ama kuitikia Uislamu.
Waislamu.
Kisiasa wakati wa campaign sana sana unahitaji kura ya kila mtu na unahitaji pia kujipanga ili upate kura ya walio wengi. Maanake ukiweza kupata kura hiyo inakurahisishia kazi ya kwenda hadi pale juu. Kwa hivyo namna ambavyo Rais Daktari Ruto aliweza kufanya kampeni zake, alienda kuangalia kuwa ya kwanza media ilikuwa inakaa haiko pande yake. Kwa hivyo kisiasa lazima upige hesabu zako mbio mbio, na the other ile ambayo tunaita the other instrument of influence ambayo inabaki, manake media ni kama haiko, ni dini.
Ufikirie kanisa
Sasa ndio maana amekuwa akiegemea pande ya dini, na ninaona ni kama namna ambavyo alicheza karata yake ilikuja ikaingiana.
ziliingiana, kwa sababu nikiangalia saizi kwa jicho la Mkenya wa kawaida tu, katika hizo kampeni upande wa Azimio ulikuwa na vyombo vya habari vingi ama muda wa vyombo vya habari mwingi, lakini ikifika ni maswala ya kanisa kidogo walikuwa wanajipata wako na vita kuu.
Naam.
Wakati mmoja walikuwa wanasema ya kwamba naibu ambaye angekuwa naibu wa rais kwa serikali ya Azimio Bi Martha Karua, ya kwamba haendi kanisa, hamuoni kanisa. Wakati mwingine unasikia hata wao wakitupa cheche wakisema huku kwingine, sio kujua tu vipengee vya Biblia, jua hadi vinavyosema.
No.
Kama ni umesema chapter fulani verse fulani, kulikuwa na hizo cheche, na hizo ni cheche ambazo zilikuwa zinaonyeshana kwamba kikweli Daktari William Ruto kanisa ameingia kabisa. Kuna kipindi ambacho kulikuwa kunatumika milioni 2 kila taarifa za Jumapili utasikia kanisa fulani limepata milioni 200, na nikikupatia milioni 200 hautaenda, hutakosa kutangaza, utawaambia tu.
Naam, na washirika watakuwa wenye furaha, manake ikiwa ni kanisa mlikuwa mnajenga, ajua kana kwamba miezi kadhaa inayokuja mtakuwa mmepumzika, manake kuna mtu ambaye amefunika shimo lile.
Ukweli. Lakini kampeni zimeisha, na ni swala sawia na lile la spika ya kwamba mimi nilikuwa mrengo fulani, lakini baada ya kukalia kiti kama spika sijakuja hapa kwa mrengo huu ama huu, niko hapa kuwashughulikia nyinyi wabunge mkiwa nyote. Je, hadi ile afisi ya rais haifai kuwa sawia ya kwamba tumemalizana na haya mambo? Na nakumbuka katika hotuba yake rais akiapishwa ama akila kiapo alisema ya kwamba mimi sio rais wa Kenya Kwanza, mimi ni rais wa kila Mkenya. Ndiposa juzi juzi umemuona Homa Bay ameenda kule na amewaahidi ya kwamba Wakenya wasiwe na hofu ya kwamba sisi ni ngome ya upinzani, hatutapata maendeleo, maendeleo yatakuwa Kenya nzima, na hilo ni jambo nzuri. Je, hadi hapa kwa mambo kama haya ya kidini, kwa maoni yako, hatufai kuwa pia tunaona kama Ijumaa hivi tunaona Waislamu walikuwa wameenda wamekuwa na kikao kule State House, wameandaa ibada yao na mambo kama hayo?
Kwa mtazamo wangu, Ambacho ninaweza kisema ni nikidhani saa hii ni bado rais ama serikali ya Kenya Kwanza bado ina ile joto, ile joto ile ambao wamekalia kiti sasa. So ndio maana unapata ambavyo wanafanya vitu ni kwa uharaka bila ni ile kwa kimombo tunasema without any consultation.
Aha.
Yani mnajaribu yaitwaje, kurudisha mkono, lakini kusema asante, lakini
Kusema asante, lakini bado hamtaki kuonekana ni kama mnasema asante.
naam. Na ujue manake sahii Rais Ruto ni rais wa jumuiya, pole, ni rais wa Jamhuri la Kenya.
Jamhuri.
Kwa hivyo yeye ni rais wa makundi yote ambayo yanajumlisha kuwa Kenya.
Kweli.
Kwa hivyo ambavyo anafanya vitu vyake vinafaa kuonyesha heshima ama ile inafaa kuipa heshima taifa lote ama majamii yote.
Aha.
Kwa hivyo ambavyo inaonekana ni kama anaegemea mrengo moja ama pande moja, naweza sema ni ile tu joto, ile joto ya kuwa umepata mamlaka haya na ambayo itaisha, manake campaign na kuendesha serikali ni vitu mbili tofauti.
Na ambayo itaisha.
Na nikikurudisha pia pale Marekani, manake tunapenda kulinganisha maneno yetu na kule.
Na kule Marekani, kwa sababu sisi ni watu ambao wangwana, watu wakubwa, tunaheshimika sana.
Na niambiwa Kenya siku hizi wanajiita Amerika ndogo, ndio utapata
Marekani ya machini, ile ni ya majuu.
kuwa maneno ambayo yamekuwa yakimzingira Rais Ruto kutoka kampeni mpaka kuingia ni kama yale tu ambayo yalikuwa na rais ambaye aliyekuwa wa Marekani Trump, kutoka kwa media kuwa mrengo mwingine, instruments of economy zikiwa mrengo ingine, yeye akiwa amesimama peke yake. Na vile vile ndio Trump alifanya, manake yeye alisimama tu pia vile vile na Wakristo katika, kuna section ya Marekani inaitwa the Bible Belt, na ukiangalia vizuri hao ni hao, I think around kitu kama state 13 hivi, hao ndio ambao walimuingiza mamlakani. Lakini
Bill Clinton hakuwa karibu na kanisa, na vile kina mama hukuwa karibu na kanisa.
ala hapana. Unajua kule ni liberal na kanisa sana sana kule ni conservative. Na ukiangalia pia tabia za Rais Ruto, pia yeye anakaa tabia zake ni conservative kidogo, si mtu liberal. Na ambavyo nilikuwa nasema mbeleni, ukiangalia immediately after, baadaye ilibidi Trump amejua kuingiana na watu wote.
Lazima tu uzoee.
Naam. Manake huwezi kuwa ukisema utakuwa unafanya tu vitu ambavyo wale zile state 13 zinataka. Vile vile itabidi pia Rais Ruto na serikali yake watafute namna ambavyo wataweza kufanya kila mtu awe na ule mtazamo kuwa yeye ako serikalini. Manake ikienda hivi inaweza leta mashida na pia si vyema, manake kumbuka bado tuna vita ya tuko na vita kule Somalia, na ukumbuke hawa wanamgambo wa Al-Shabaab ambacho vile ambavyo huwa wanajaribu kila kuchao ni jinsi ambavyo wataweza kutugawanya kwa msingi wa dini.
Wa Al-Shabaab.
Kwa hivyo akiweza itabidi, na hapa ndipo utapata vitengo vya serikali kama ile National Security Council na vitengo vingine vitabidi vimekuja sasa viweze kumwarifu rais, manake labda ni maarifa hajapatiwa.
Ni kweli, kwa sababu watu ukiangalia vizuri, yule ambaye amempatia ile wizara ya usalama ama defense ni mtu ambaye ni kutoka jamii ya Kiislamu, Aden Duale, ambaye jana nilimuona bungeni bado hajatoka. Anasema kabla sijakula kiapo usiachilie hii kazi ulionayo kwa sababu umeambiliwa ingine, hujui vile ambavyo kunaweza enda.
Naam. Wenzako wanaweza kataa kupitisha jina lako, utafanya nini?
Na hilo swala la kukataa kupitisha ni swala ambalo ningependa tuguze kidogo tu, unajua sijui kama atakupata wiki ijayo, kwa sababu nilikuwa naangalia wengine wameanza kufanya mambo yao yawe mepesi mepesi. Ukimwangalia kama alikuwa seneta wa Meru Mithika Linturi, kesi iliyokuwa mahakamani yake kuhusu Mwanadada ambaye alikuwa anasema kwamba alinajisiwa ama alidhulumiwa kimapenzi iliondolewa. Mwanadada huyo alisema hana kesi tena na huyo aliyekuwa seneta, na mambo kama hayo huenda yakafanyika ili kupunguza ule uzito wa kesi zake wakienda pale katika bunge, kwa sababu bunge lazima litafanyia kila mtu vetting ama kupiga kila mtu msasa na mambo kama hayo. Lakini kabla ya hayo yote, Eric, kulingana na wewe, Ikulu ni ofisi ama ni nyumbani?
Ikulu ni makazi ya rais, lakini mbali na hayo, kwa kimombo tunaiita the seat of power in Kenya.
Aha, aha.
Kwa hivyo ni kweli ni makao ya rais, lakini zaidi ya hayo ni makao ambayo yanabeba uzito, yani power. Hapo ndipo power ina reside ya nchi hii.
Wanasema the presidency inatumika kama kitu cha kuunganisha Wakenya wote, a symbol of national unity.
No.
Ni ile ni ishara ya kuonyeshana kwamba Wakenya tuko pamoja. Kuna tofauti ipi ama sio tofauti, kuna kuoana kupi kati ya presidency na Ikulu? Ukisikia jina State House, usikie jina presidency, kuna uhusiano upi hapo hivyo? Na je, tunaweza chukulia presidency, tuseme presidency ni mbali sana na State House, hata ingawa hiyo State House yule ambaye ni naibu rais hawezi enda kuishi huko. Unaona? Je, inatuunganisha sawia
Labda kukujibu hivyo nitatumia maneno ya wakili ambayo alikuwa ameyasema mbeleni, ikiwa ya kwamba ni nyumba, ikulu ile ni nyumba ambayo Wakenya wamempa rais, na hiyo ni manake ilifanywa hivyo kama yani ni symbolism. Manake ukienda usome katiba utapata ya kwamba all power resides with the people. Na kwamba wale ambao wanachukua mamlaka haya wanayachukua kwa niaba ya Wakenya, na ndio maana ikulu iko pale kama ishara ya kuonyesha kwamba ile mamlaka ambayo Wakenya wote wanayo wamekupa, yani unayatekeleza kwa niaba yetu sisi sote.
ya Wakenya?
Kwa hivyo iko na sio mahali tu pa kazi, na ndio maana ana ofisi pale Harambee House, naye naibu wake anayo pale annex ya Harambee House. Pale ndipo presidency ambapo inafanya kazi yake, lakini ikulu ni a national symbol ya ile donation of power. Yani ule ambaye atakuwa anaishi kwenye ikulu hilo anafaa kujua wakati wote niko hapa manake nimepewa hii na Wakenya wote.
Ni Wakenya. Kwa hivyo
Lakini kwa kikazi sana sana, kazi yafaa kufanywa Harambee House na Harambee House Annex, manake kuna vitu ambavyo huwezi kuvifanya pale ikulu. Kwa mfano turudi kwenye historia kidogo. Kuna wakati ambapo tulikuwa na shida ya wale ambao tulikuwa tunaita mashifta kule Northern Kenya, kaskazini mwa Kenya. Decision ambayo ilichukuliwa na rais wakati ule kwenda kupigana na hao watu ingechukuliwa kutoka ikulu, ingeleta shida, manake mbona wale watu wangeona ya kwamba sisi ambao tumekupatia hii power alafu wataka kuitumia kutupiga sisi. So ni vizuri unafanya decision kama hizo Harambee House.
Kwa hivyo pia kesi zinaweza kuangaliwa. Kama kesi ni nzito sana kwa Wakenya kiasi cha kuleta mitazamo tofauti tofauti, kama hiyo haifanyiwi katika Ikulu, inafanyiwa afisi, ndio isionekane kama unatutusi na sisi ndio tulikupatia nafasi ya kuwa pale.
Haifanyiwi ikulu, Harambee afisini. Naam.
Lakini mambo mengine yanafanyika pale Ikulu, kama kule kupeana tuzo ama conferring honors, aghalabu utaona ikifanyikia pale.
Naam. Yeah. No. Pisha
Kama zile hotuba za kufunga mwaka, za mambo kama hayo zinaweza kufanyikia Ikulu,
Naam. Ikulu. Yeah. Yani kwa kitu chochote ambacho kinakaa kitaleta watu pamoja ama kinaonyesha umaarufu wa nchi.
kinafanyikia Ikulu.
Ndio maana unaona Wanariadha ambapo wanaenda kurepresent Kenya katika michezo ya nje, bendera wanapatiliwa Ikulu na bas.
Wanapewa bendera wakiwa Ikulu. Aha, anakupata sasa, na natumai pia mtazamaji anapata zaidi, kwa sababu huwa nawaambia hapa katika Sebule ndo mahali pekee unaweza kusoma bila mtu yoyote kukuambia we ni mjinga.
No.
Haujawahi sikia wakati wote tukisema Frank Meja Maina ni mjinga, kisa na maana tuko katika Sebule na tunaelewa kila Mkenya na tunaelewa fika kwamba lazima tuelewe haya mambo, kwa sababu baada ya haya yote Kenya ni yetu sisi sote, na hatuwezi taka kusikia watu wakilia pengine kama hivyo ambavyo tunasema kuhusu jamii ya Kiislamu, huenda inalia ikisema sisi hatuko pale, lakini pia wanapata afueni wakijua Wizara ya Usalama jamii yetu ya Kiislamu inapata, na vile vile watu ambao wako kule kaskazini mashariki, upande wa North Eastern, wanajisikia ndio tuko pale ndani ya serikali hii. Je, inawezekana ya kwamba nilikuwa namsikiza ambaye ni naibu rais Rigathi Gachagua akisema mambo kama haya ambayo yanafanyika State House ni mambo ambayo yamekuwa yakifanyika, ni vile tu tumehama, ya kwamba wakiwa pale Karen yalikuwa yanafanyika. Je, inamaanisha nikishafika na mimi ni bitaifa niache kufanya, niache kuendelea kuichana zile devotion na mambo kama hayo? Je, utofauti upi unafaa usipite, kiasi kipi hakifai kupita wakati mtu fulani ama serikali inageuka na mwingine anapata kuchukua na kuchukua State House? Kuna wale ambao ukiangalia mitandao ya kijamii hata kama ni uvumi uvumi tu, wanasema kwamba ikulu iliyopita ilikuwa ni ikulu ya furaha. Wakisema furaha unaelewa vile anamaanisha.
No.
Mambo mengine tusiweke kila kitu paruaja, werevu ni wengi wanaelewa, na mambo kama hayo yamepungua.
Yeah.
Wakati mwingine ulimuona Bi Taifa, aliyekuwa Bi Taifa Bi Margaret Kenyatta akimuonyesha onyesha Bi Taifa wa sasa Bi Rachel Ruto, hapa kunaendelea hivi, hapa kuna kaaga hivi, hapa tunatumiaga hivi. Uliona Wakenya wakijaribu kuwa creative pale wakisema hapa mnaweza weka kanisa, hapa mnaweza kuwa mnaomba na mambo kama hayo. Je, wakati mimi nachukua nafasi yangu pale katika ikulu kama rais na Bi Taifa, ni wapi hatufai kupita? Ama hata kama ni makao yetu, kuna limit, kuna kiwango ambacho tufai kupita mambo ambayo tunafanya, ama kwa sababu tuko nyumbani tuko sawa kufanya vile ambavyo tunataka?
Hauna uhuru. Okay, wacha tuanzie hapa. Kuna tofauti kubwa sana katika kulingana between ofisi ya rais na naibu wake.
Aha.
Utofauti ni mkubwa sana. Manake zile responsibilities ambazo rais amepatiwa ama ametwekwa, naibu wake hana. Na mwishowe yote ambayo serikali hii atafanya, mwisho wa maneno yote ni mlango wa Rais Ruto.
Ukweli.
Kwa hivyo namna ambavyo anajiendeleza, anafaa kujiendeleza kama rais. Yeye sio naibu wa rais tena.
Aha, aha. Ukweli.
Kwa hivyo kufanya vitu vile, unajua pia wako na uhuru, si tena ambavyo ati umewekwa ndani ya tunahitaji kizimba, yani kama kuku.
Kizimba ama cage.
Pia una uhuru wa kufanya vitu kadhaa kadhaa, lakini pia kuna lazima ukuwe na uangili
Uangalie ofisi ulikuwa ama makao uliokuwa ni tofauti sana.
tofauti kabisa.
Ndiposa unasikia ile inaitwa residence.
Ile ni residence, hii ni State House.
Hii ingine ni State House.
Unaona? Maana ni sio
Sio nyumba hivi hivi, sio bungalow.
ukiangalia pia Koome akitaka ni vile, sijui mbona watu wa judiciary hawapendi hiyo nyumba. Pia CJ ako na residence yake.
Ako nayo na mbona huwa haiongelelewi?
Anayo ile ambayo ilikuwa ya chairman wa Kenya Kwanza, Muthama. Yeye ndio aliuzia serikali. Iko, lakini Mutunga hakuitumia, Maraga hakuitumia, sijui labda wanaweza nipatia, mimi sina mimi nitaitumia.
Kuwa jaji mkuu, kuwa jaji. Hata hiyo ikulu marais ambao wamekuwa hakuwa wanalala sana huko.
No.
Naarifia kwamba Rais Kenyatta alikuwa analala kwake upande huo mwingine.
Gatundu, no.
Rais Kenyatta yule mwingine hakuwa anakaa huko sana. Rais Moi alikuwa anapenda kulala huko Kabarak.
Yeah, alikuwa Nakuru.
Rais
Kibaki alikuwa anakaa huko sana.
Kibaki alikuwa anakaa au yeye haogopi?
Lakini pia ukiangalia pia, yani bora usionye, unajua pia si vibaya waweza kuwa na labda waseme umeita marafiki wako. Lakini kuita marafiki wako tena isikuwe ni jambo ambalo la yani imekuwa ina national importance. Si lazima uonyeshe taifa lote kwamba
Hapo sasa ndo hawafai kuita media. Kuna wakati mmoja kulikuwa na kesi kama hiyo.
manake
Nimesema mambo important media isikuje.
Naam.
Sawa sawa kabisa. Mpenzi mtazamaji, tumekuwa tukijaribu kudadavua kile ama kutegua kile kitendawili cha uhusiano uliopo baina ya kanisa ama dini ya Kikristo na taifa, ndo tupate kujua hizi dini zingine ni vipi zinaweza kusaidika. Vile vile tumepata kung'amua ukweli wa mambo kuhusiana na Ikulu. Ikulu ni makazi ya rais, kwa kimombo wanasema State House, lakini hata kama ni makazi, kuna mambo ambayo lazima tuangalie ndo nchi isianze kutujajijaji. Pale Tanzania wanasema kujajijaji ama kutuhukumu hukumu, ikisemekana kwamba tunaegemea upande fulani ama upande fulani, hatuegemei ama hatuangalii upande fulani. Tumekuwa naye Eric Macharia hapa hivi ambaye ni mdadisi wa masuala ya kisiasa, vile vile ni mwanadiplomasia ya kimataifa ama international diplomacy, mtu ambaye ameenda ng'ambo si mara moja. Mara ngapi tumepatana ng'ambo kakangu? Na sio ile ng'ambo ingine ya Kiambu ambapo unavuka.
Siwaambie sana.
Unajua hata ukivuka mto kuna ile ng'ambo ingine.
Kuna ng'ambo ingine.
Kabisa. Eric, ndo tunafunga, lakini hauwezi toka hapa hivi kama hujaingia kichinjioni.
Naam.
Methali ya leo, maana matumizi, kisha sema kwa heri yako.
Methali ya leo ukiona vyaelea fahamu vimeundwa.
Vimeundwa.
Naam.
Ni vile tu umetumia neno fahamu, tulikuwa tunyoe. Ukiona vielea jua vimeundwa, methali imetumika sana ile, lakini kwa sababu umetumia fahamu, wafahamishe basi maana matumizi.
Vimeundwa. Matumizi ya methali ile ni ukiona kitu kinaendelea na yani cha kwanza ni ukikiona cha kwanza. Iko mikakati ambayo imewekwa nyuma ya kuhakikisha kwamba kitu hicho kimefika mahali ambapo kipo. Kwa hivyo hakuna chochote kinakuja tu kwa sababu tu yani utakaa alafu kiletwe.
Kilikaa tu. Hakuna mtu ukaa tu anakuwa rais.
Hapana, lazima ujipange.
Alipanga kazi. Hakuna kijana upata tu kazi.
Amna, lazima utafute.
Lazima utafute. Hakuna kijana upata tu pesa.
Na hata ndio ufike ambapo unatafutwa, lazima nawe pia umekuwa umejijenga.
Lazima uamke.